Nani kweli? Ni nyinyi. Nyinyi ndio tunamuuliza maswali tutakapofika kwa Baba. Sababu tutakapofika mbinguni tutamuuliza Mungu, nimuulize bishop mwenyewe ako wapi? Ndiye alikuwa mhubiri wangu. Sasa mimi niende nikamtafuta, anionyeshe ndio huyu. Nimuulize, hapa ndio ulikuwa unasema tunakuja. Hapa. Aniambie kama sio hapo, aniambie sio ha. Tulikosea laini kidogo. Nimwambie mwenye alileta hiyo laini ikakosea ni wewe. Si ndio hivyo? Wewe ndio umefanya nikuje hapa kibahati mbaya wewe. Kwa hivyo inatakana wewe uingizwe penye mimi nataka kuingizwa huko. Uumie. Sababu wewe ndio unaletea mimi shida gani? Hii. Sababu ungeniambia fanya hivi na mimi nafanyanga vile ananiambianga. Fanya hivi, mimi nafuata. Fanya hivi. Kwa hivyo nitakapofika mbinguni nikose laini huko mbinguni. Sasa sio mimi, sio mimi, ni nyinyi. Na hawa watu watakapopotea ni nyinyi. Si ndio? Hey, mjuage mko na jukumu kubwa. Kama ni kuomba, lalengeni kwa makanisa. Kama ni kwenda kwa mashimo yenye mnaendaga huko, mulale huko. Mkiombea sisi. Si ndio? Lakini sio ati wewe unafungua duka hapa na mimi naye nafungua hapa na hakuna siku yenye nimeona umeenda maombi. Nitajua hapa. Huyu anafungua duka hapa na mimi hapa tunapambana hapa. Alafu inafika Jumapili ndio tunakutana naye nyumbani kwa kanisa. Nitajuanga hapa kuko na kasoro. Ninataka kusikianga bishop wako wapi? Nakuru. Kufanya nini? Kuombea mimi. Ako wapi? Pahali pengine panaendako hapa. Wapi hapo? Lukuyani. Kufanya nini? Kuombea. Na mimi najua kweli mtu yangu anakimbia ni kwa sababu yangu. Na mimi nasikia moyo wangu ukiwa na furaha. Lakini kama tunakula na yeye ugali jioni, nikienda kwake napata ako kwa shule. Nikienda najua hapa huyu si mimi ni mtu na nimepewa akili mzuri na Mungu, nitajua huyu ako na kasoro kiasi. Ndio? Kwa hivyo wachilieni hawa waende mao. Wakitaka transport ya kwenda huko, si tutawapa. Mwenye amelemewa na transport, si tutapea nyinyi. Muende, muombee sisi nasi tubarikiwe. Mifuko yetu ibarikiwe, ipate pesa, hautakuwa na njaa. Sawa sawa? Sababu sisi tutakaa vile unataka, tutakutengeneza ukae sawa. Kwa hivyo watu wako wahubirie mzuri, uwatengeneze mzuri, na wewe naye baka utafanya namna gani? Utashiba. Bwana asifiwe. Sababu mimi sijasikia malalamishi kwa watu hawa. Ndiye ndigua makenegena ati wanapiga kelele ati hatutatoa fungu la 10, hatutatoa matoleo fulani. Mnapelekaga malimbuko kwa wahubiri wenu. Mnajua malimbuko nyinyi? Mnaijua? Mnapelekeanga hawa? Mama toragira brother. Mimi namuuliza swali yenu. Kumbe nyinyi ndio mnafanya hii watu wanakataa kwenda kujifunga. Mnapelekeanga hawa malimbuko. Chakula washikiangi ja. Mafuno yako saa hii tulifuna mahindi juzi. Wakati imekoma koma mzuri ya kuchomwa, unafuna, unakata kiasi, unaweka kwa kikapu yako, unapeleka kwa mchungaji. Unamwambia mchungaji, hii ni malimbuko, kula. Sawa sawa? Saa hiyo haijakomaa, haijakauka, ni saa ile iko mbichi mbichi ya kuchomwa, kuchemsha githeri, nini? Hiyo ndio malimbuko. Maharagwe usikule kama hujapelekea mchungaji wako kwanza. Maharagwe imeiva, imekuwa nyekundu, chuna kikapu moja. Sawa? Kiondo tu, hata kama ni korokoro mbili mami. Bebana naye. Pea mtu, hata siku hizi boda ziko. Peleka. Mwambie nani amekupea? Mama Njoroge, ni malimbuko yake. Si unaona? Siku hiyo akikula si atajua hivyo. Lakini kama nyinyi naye mpelekee ya malimbuko, ndio naona wengine hapo wamekonda sana. Kama ni viazi unalimanga, chimba viazi kikapu moja ya kwanza. Kama hujakula, kama hujafanya nini? Hujakula. Sasa wewe utaanza kukula kesho. Ama kama ikienda leo, jioni uanzane naye. Lakini kama hamfanyi hivyo, hamfanyi hivyo. Watu wa duka sasa wanauliza, na sisi watu ya maduka tunafanya namna gani? Duka, ingia huko ndani. Weka korokoro, weka kilo moja ya mchele, kilo moja ya sukari, weka majani, weka unga ngano, weka nini. Pelekea mhubiri wako. Wakati bibi yake anaifanya namna hivi akiikanda anasema hii watu wabarikiwe. Naye mchungaji sasa hiyo akikuja jioni, Maombi ile wataomba wakikula chapati hiyo, hata wewe naona hiyo maombi. Si sawa sawa? Kwa hivyo hii watu wasikie njaa. Wasikie njaa, wakisikia njaa ni makosa kubwa. Hata mimi nikiwa na njaa siwezi omba. Nitaomba kweli? Siwezi. Nitaenda kwenda kujifunga huko na nilikuwa na njaa, na njaa, na njaa. Ati tena niende nikaongeza kujifunga? Siwezi. Si nitakufa? Kwa hivyo hawa watu shibisheni hawa. Mkiwashibisha tu mambo itakuwa ni nzuri. Na kwa sababu wewe unafanya kazi ile yako, si Mungu atatenda ile ya mambo ambayo anasema atatendea wale. Kwa hivyo tuwatendee mambo mazuri, naye gurudumu ya Jehova Mungu tuisukume na itafika penye inataka. Bwana asifiwe. Tutakuwa wakubarikiwa. Na Mungu anasemanga wakati ile ulikuwa haujui, hakufuatilia. Lakini sasa umejua. Hata mengine mnajua mnaambiwango. Si hata mimi sasa nimekuwa pastor nimemuongezea. Si nimemuongezea? Sasa si mmejua? Sasa kuanzia hapa hiyo ni shauri yako. Simbarikiwe.